Wakina nani kwani wanakuja? Baby, mi naona kama kimya ni kingi sana. Nahisi kila kitu kipo sawa usiku huu.
No, lililoisha ni bora kuliko linalokuja. Vijana niliowalea wamechagua pesa dhidi ya heshima. Wako hapa kwa ajili ya kukumaliza wewe kisha mimi.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Wait.
Hizi ni nini?
Listen baby, kipindi wao wanahangaika kuingia ndani na sisi tufanye namna ya kuwadhibiti, okay?
Oya. Nendeni mkamdhibiti yule asije akaleta noma.
Unatakiwa ufanye kile ambacho nakwambia mimi ufanye, sawa? Ziba hapa juu na uchanganyie. Usiachie mkono kwa sababu huu ni mchanganyiko wa kemikali hatari sana, na uhatari wake ni zaidi ya ile nusu kaputi ambayo inatumika kufanyia operation hospitalini. Lakini hii imeboreshwa, maana nimechanganya kemikali mbili ambazo zinashambulia mfumo wa damu kwa kupitia pumzi. Na ukiachia mkono hapo, ukivutwa tu hii ndani ya sekunde 3 za mwanzo unaweza ukahisi kawaida, lakini baada ya sekunde 5 unaanza kuona macho mazito, na baada ya sekunde ya 7 miguu na mikono vyote vinaisha nguvu, na kufikia hapo mwili unazimika.
Natakiwa kufanya nini? Nielekeze chochote kile mimi nitafanya.
Nahitaji ukutane ana kwa ana na hawa vijana wangu wasaliti, kisha ukishawakaribia achia mkono ili waivute hizo kemikali zilizokuwa ndani ya chupa.
Na vipi kuhusu mimi?
Hapo ndipo game inapoanza, my love. Ninyi nyote mtaivuta hii hewa iliyopo humu ndani ya chupa, na mkishaivuta ninyi nyote mtasinzia kasoro mimi. Isipokuwa wewe utakuwa unajua kwa sababu gani umesinzia, ila wale hawatujua ni nini kimewafanya wasinzie.
Na vipi kama wana bunduki? Wakinifyatua kabla sijafungua mkono?
Obvious, hawatarajii kukutana na wewe usiku huu. Wamekuja tu kwa kubahatisha. So wakikutana na wewe ana kwa ana kwa kushtukiza, wataanza kujadiliana ni nini cha kukufanyia. Huo ndo wakati wewe kujifanya unatetemeka sana, na hapo utakuwa umecheza na akili zao, kwa sababu akili za mvamizi wa usiku huwa anafurahia sana pale anapoona aliyemvamia anaonyesha uoga, na hapo ndipo kosa la kupoteza muda linapoanzia. So wakishapoteza muda hata kwa sekunde 2 tu, achia mkono ama achia hata chupa, mvute hiyo hewa, kisha baada ya hapo game over.
I trust you, Aquino, with my whole life.
Jivike ujasiri, mke wangu.
Wewe leo ndo mwisho wako. Ah, piga magoti chini. Piga magoti chini. Ah, mikono juu. Inua mikono juu.
Wameingia humu saa ngapi? Mimi si nilifunga geti au ni wachawi? Na kama ni wachawi watanikoma. Majirani, wezi! Majirani! Madam. Kuna wezi wameingia humu madam. Nimewaona sijui wamepitia wapi madam. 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 Madam.
Vipi afande? Bado upo eneo la tukio? Na ni nini
Nini kinaendelea?
Ya, bado nipo eneo la tukio siku mzima sijatikisika, natazama hili geti. Hakuna kivuli kilichoingia wala kutoka. Ana bahati sana huyo Aquino hajaingia nyumbani kwake.
Afande, huyo Aquino sio kwamba ana bahati, ila ana akili inayopanga hatua tatu mbele. Kwa hiyo kuwa makini sana, unaweza kutuliza akili yako ukajidanganya unamfuatilia huyo bwana, kumbe wewe ndio unafuatiliwa.
Niko makini sana afande. Yaani akisogeza tu pua yake hapa ni naye.
Okay, kazi njema.
Okay.
Je, wewe ni mpenzi wa kuingia mitandao ya kijamii kama Facebook, WhatsApp, Instagram na YouTube, lakini kila ukiperuzi bando linawahi kuisha? Sasa solution hili hapa.
Chris Bando, bei Kitonga. Ukiwa na laini ya Halotel basi usihangaike tena kuhusu bando. Mtafute Chris Bando kwa bei Kitonga, unapata majibii kibao.
Yes, ni kuanzia shilingi 11,000 na kuendelea, unapata GBs nyingi za kutosha.
Sasa cha kufanya, fanya hivi, mtafute katika namba hizi hapa zifuatazo.
Chris Bando ana namba 4, lakini mimi nitakutajia mbili tu, ni 0615 75 43 03 au 0785 73 63 61.
Kumbuka, Chris Bando anapokea pesa kwa lipa namba, na unapomtumia pesa yako, chukua ule muamala wa pesa uliyotuma, tafuta namba moja katika namba 4 zilizoorodheshwa hapa chini, kisha mtumie muamala wa bando ulilolituma, atakuunga tu. Chris Bando ni mmoja, na unapomtumia pesa jina lije Christopher Luoga.
Sisi tunamwamini Chris Bando, wewe kwa nini usimwamini? Chris Bando, bei Kitonga.
Aquino, awamu hii usipopatikana na hili bango, unavyoonekana vizuri, kila mtu akipita ataijua vizuri sura yako. Basi usipokamatwa, Sio mimi Dante. Yaani siwezi kuwa Dante. Sijui kuwa na kazi mbovu mimi. Kaka, huyu jamaa anaitwa kpwaaquino, anatafutwa sana na maaskari. Kwa hiyo kwa yeyote atakayefanikisha kumpata, donge nono la shilingi milioni 5 atapatiwa. Sasa mimi na wewe hii pesa inabidi tuipate. Cha kufanya wewe unatakiwa upite mtaani, kila nguzo na bandika. Tukifanikiwa kumpata huyu jamaa, sisi maisha tena tumekuwa tumetoboa.
Sawa, nipatie hayo makaratasi. Sasa umesikia kaka? Niongea tabuku ya sigara.
Ah, okay sawa, hilo limeisha.
Jua Mungu unaona maisha ninayoyaishi, tena ninaamini ipo siku nitapata amani. Nani atanipenda? Oh, na ubaya wote, na ubaya. Nani atanijali? Tabia zangu mbaya. Nani atanipenda? Na ubaya wote, na ubaya. Nani atanijali? Tena nani atanipenda?
Hapa niko wapi?
Uko sehemu salama.
Aquino yuko wapi?
Yupo kwenye majukumu yake mengine.
Nahitaji sana kumuona Aquino. Sana.
Kwa sasa pumzika, utamuona baadaye. Halo, mke wako ameamka na mimi siwezi kuendelea kukaa hapa zaidi, maana ikijulikana nashirikiana na familia yako kwa namna yote ile itakuwa majanga kwangu, na pia hali yake sio nzuri, inaonekana ile sumu imemzuru zaidi. Kwa hiyo nampeleka hospitali na utamkuta huko.
Okay, thank you. Msiogope, hampo sehemu mbaya, mpo sehemu salama kabisa.
Master.
Usiongee haraka haraka. Bado akili zenu hazijakaa sawa. Nimewaleta hapa tangu usiku. Ninyi mkiwa mmelala, lakini mimi nimekesha nikiwa najiuliza. Sio kujiuliza namna gani ya kuwaua, kwa sababu kuwaua ninyi ni simple sana. Ni rahisi tu kama nakanyaga sisimizi. Bali nimekesha nikijiuliza kwa nini vijana wangu wanaisaka roho yangu na roho ya mke wangu kwa udi na uvumba namna hii. Na kinachoniumiza na kunikasirisha sio usaliti wenu, bali ni ujinga wenu wa kuhisi kwamba mnaweza kushindana na mimi. Mlivyokuja kunivamia mlijiona wajanja, mkasahau ya kwamba kila njia mnayopita, kila mbinu mnayotumia ni mimi ndio niliwafundisha. Nilijua kuwa mtakuja, nilijua muda mtakaonivamia. Niliwawekea mtego na mkanasa, na nilikuwa na uwezo wa kuwaua, ila nimechagua kuwaacha, kuwapa onyo kusudi mkiamka mtambue na mgundue kwamba hakujawahi na hapatakaa atokee master mwenye upendo kwenu kuliko Master Aquino.
Master, mimi sina mengi ya kuongea, ila naomba unisamehe tu.
Hata mimi pia Master, nakuomba unisamehe.
Mgana, Skoba, nilikuwa na uwezo wa kuwaua, ila hili lililofanyika hapa ni mkopo. Nimewakopesha maisha yenu ninyi wenyewe. Itafika muda na wakati ambao mnatakiwa kuulipa huu mkopo.
Master, wasema jambo lolote lile, tupo tayari kulifanya kwa ajili tu ya kupata msamaha wako.
Kwa sasa furahieni huu mkopo, lakini mkae mkitambua kwamba I'm not part of the game. I am the game. Master sio sehemu ya mchezo, bali mimi ndio mchezo wenyewe. Acheni kushindana na mchezo. Ninyi wawili nimewasamehe, ila huyu mwenzenu wewe siwezi kukusamehe Joka.
Ni nani atanipenda mimi? Ni nani atanijali mimi? Ni nani atanipokea mimi? Ni nani atanielewa mimi? Malgré mes défauts, nani atanipenda? Je suis mauvais, nani atanijali? Hata kama nina tabia mbaya, je dois voir quelqu'un qui va m'aimer. Malgré mes défauts, j'ai droit à l'amour.
Mzee wangu, shikamoo. Vipi mzee wangu, mbona kimya? Sioni ukipatia swala lolote kuhusiana na huyu Aquino.
Unajua wewe unatakiwa uweke uzito sana kuhusiana na hili swala, kwa sababu kila kitu kiko wazi. Huyu jamaa anatafutwa sana. Sasa inabidi mimi nije hapo nikurekodi video ukiwa unamlilia mkeo, alafu mimi nitaiposti mtandaoni. Watanzania ni watu wenye huruma sana, wakiona unalia watakuhurumia, wataharakisha kumsaka huyu mshenzi.
Mimi siko da, niko huku mkoani, nimekuja mara moja walau nitulize akili, maana nikiendelea kukaa huko nakuwa namkumbuka sana mke wangu.
Unamkumbuka vipi ili hali pambania haki yake mzee wangu eh? Inatakiwa huyu jamaa yuko gerezani. Hapo kidogo ndo tutasema kuwa unampambania mke wako, lakini sio kwa staili hiyo mzee wangu. Unajua mimi huyu mama ananiuma sana.
We bwana, kama una uchungu nenda kazae, nisumbue bwana. Mimi kila kitu nimekiacha mikononi mwa serikali.
Basi samahani mzee wangu kama nimekukwaza, ila mimi nitakuwakilisha kwa sababu huyu mama ananiuma sana na lazima nihakikishe huyu bwana anakamatwa.
Haya, sawa.
Dada, samahani, njoo mara moja. Sasa dada, mimi hapa nina mabango yangu haya hapa. Nataka nibandike bango moja mbele ya mgahawa wako ili wateja wakija waweze kuliona.
Kaka, mimi hapa ni mhudumu tu. Labda ungemsubiria bosi akaja afu kazungumza naye.
Basi sawa.
Kaka, naomba hela.
Shilingi ngapi?
Ni 1000 tu.
Mungu wangu.
Vipi tena kaka?
Dada, pesa nimepoteza ise.
Unasemaje wewe? Kaka, sitaki masiala kwenye biashara yangu, sawa? Naomba hela yangu.
Dada, labda niende hivi, nikirudi nitakuletea.
Unaona unaleta masiala eti? Unaleta masiala, unaniaktia?
Kuna nini hapa?
Sio amekataa kulipa hela.
Jamani, mimi pesa yenu nitawapa.
Jamani,
Sisi tunataka hela yetu. Tunataka hela yetu.
Kwa nimebakiza 99% kumalizana na hii kesi, ila wewe Umerudisha tena hii kesi kwa upande wangu pasipokuwa na matumaini yoyote yale ya kuwa huru tena, na kwa sasa natafutwa na polisi, na wakinikamata hakuna njia yoyote ya kujitetea zaidi ya kunipeleka gerezani. Hivyo kwa kuwa hakuna njia ya kujitetea, basi at least nikienda gerezani mimi nimekwenda kwa kesi ya ukweli. And now na kuua joka.
Nakumbuka siku ile tunapiga pingu za maisha, moyo ulikuwa mgumu kwako. Oh, nilikutazama kwa jicho la hofu na kero ndani yake, sikuona thamani yako. Nikasema kama mapenzi ni upofu, ni bora nisikone. Kama mapenzi ni ujinga, ni bora nife. Nilijenga ukuta, nikaziba kila mwanya ya mahaba ndani yangu, ili usipate nafasi. Moyo wangu umekubali, tena umekubali kukupenda kwa moyo wote. Oh, sio yule mgeni niliyemchukia mwanzo. Wewe ni nyumba yangu, wewe ni furaha yangu. Nimekuzoea, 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 nimekuzoea,